Wacha mapenzi yako yatimizwe. You know, that is our Lord's Prayer in Matthew chapter 6 from verse 9, wakati Yesu alipowafundisha wanafunzi wake kuomba, aliwaambia waweze kuomba, then this is how you should pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Hiyo your will be done, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Praise the name of the living God. Your kingdom come. It is possible to have the church around, but still miss the kingdom. Tunaweza kuwa na kanisa lakini bado ufalme wa Mungu haujashuka. Jina la Bwana lipewe sifa. That is a sermon for another day. Lakini tunapaswa kuomba pia mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ni kwa sababu gani? Mungu anasema ya kwamba I know the plans I have for you. They are not for evil. Jeremiah 29:11. They are for good, to give you a hope and a future. One of the greatest attributes of divine nature is planning. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a hope and a future. One of the greatest attributes of divine nature is planning. Mungu wetu ako na uwezo wa kupanga mambo yatakayofanyika miaka 100, miaka 1000, miaka 3000 inayokuja. In fact, the Bible says in the book of Isaiah chapter 46 and verse 10 that he declares the end from the beginning. Yeye ako na uwezo. I make known the end from the beginning, from ancient times, what is still to come. I say, my purpose will stand and I will do all that I please. Huyo ni kama Mungu anaapa. Anasema mimi hutangaza mwisho nikiwa mwanzo. Praise the name of the living God. From ancient times, what is still to come. And I say, my purpose will stand. Praise the name of the living God. Mungu anasema kusudi lake litasimama. We read of men like David in the book of Acts, that when he had fulfilled God's purpose in his generation, he rested. One of our assignment is to fulfill God's purpose in our generation. Praise the name of the living God. Yale Mungu aliyopanga kabla hatujazaliwa, Mungu akatusaidie tukaweze kuweza kuyatimiza katika wakati wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo tukiwa kama taifa siku ya leo, hata wewe mwenyewe binafsi ni vizuri kukubalia kumwambia Bwana, let your will be done. Let me tell you, the will of God is best for all of us. Ninajua hata kuna mambo wewe mwenyewe unaweza taka katika maisha yako, lakini kile kinaweza kupatia pumziko na furaha ni mapenzi ya Mungu. Jesus said, my meat is to do the will of him who sent me. My meat. That means Jesus said that I find greater pleasure and fulfillment in doing the will of him who sent me. Praise the name of the living God. You can do a lot of things, but they may not give you rest. But when you do the will of God, you find, Jesus said, it's like meat. It gives me fulfillment when I do the will of God. Na kila mmoja wetu tunapaswa kutamani, si Mungu anisaidie nifanye mapenzi yake. Many times we find people who have great things, but there is a lot of emptiness in the inside. Praise the name of the living God. Mtu amefanya mambo makubwa nje, lakini ndani kuna utupu, kwa sababu ndani yetu kile kinaweza kutupatia furaha na pumziko ni wakati tumefanya mapenzi ya Mungu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kazi kubwa ya kanisa hapa duniani ni kukubaliana na Mungu katika maombi ya kwamba yale Mungu amepanga, because remember Jesus was teaching his disciples to pray wakati aliwaambia muombe ufalme wa Mungu uje, mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama vile yalivyo juu mbinguni. Kwa hivyo kazi kubwa ya kanisa Ni ku make sure ya kwamba ni mapenzi ya Mungu yanayofanyika hapa duniani. Praise the name of the living God. Hiyo ndiyo kazi yetu kubwa, na hiyo ndiyo kazi tunaweza kufanya katika maombi, kukubalia mapenzi ya Mungu yafanyike. Na ni vizuri pia kuelewa ya kwamba kabla jambo lolote halijafanyika in the physical, linaanzia in the spirit. Mambo yote huanzia in the spirit realm kabla hayajafanyika in the physical. Praise the name of the living God. In the book of Luke chapter 22 and verse 31, Yesu akamwambia Petero, "Simon, Simon, Satan has asked to sift you as wheat. But I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. And when you have turned back, strengthen your brothers." Praise the name of the living God. Yesu anasema Petero ama Simon, because his name is Simon Peter, shetani ameomba ruhusa ili aweze kukupepeta kama ngano, lakini nimekuombea. Kumbuka yale Yesu anayomwombea Petero bado hayajafanyika, yako katika ulimwengu wa roho. Praise the name of the living God. Na Yesu akaona in the spirit before manifestation. That is why I'm saying before everything manifests in the physical, it begins in the spirit realm. And that is why in prayer we can cancel that which is not of God in the spirit realm, and we can release that which is not of God in the spirit realm. That is why we have been given the power to bind and the power to loose. We are supposed to loose or release the will of God to be done here on earth as it is in heaven. We are supposed to bind the plans of the enemy, the agenda of the enemy before it is manifested here on earth. Imagine vile tunaweza kuzuilia mambo mengi yafanyike hapa duniani, hata katika maisha yetu, hata katika jamii zetu, kwa kuyafunga kabla hayaja manifesta in the physical realm. Tuko na uwezo huo. Praise the name of the living God. Tuko na uwezo huo. Kuna mambo Mungu anatuonyesha, kuna mambo Mungu ameshawahi kunionyesha hata kuhusu huduma hii, na kabla hayajafanyika unaonyeshwa, unayashughulikia, yanakosa kufanyika. Sometimes yanafanyika lakini hayana ile impact. Wakati mwingine ukiomba na Mungu alikuwa amekuonyesha jambo, ukiliombea sometimes linaweza kufanyika, lakini halina ile impact ambayo lingekuja naye. Pengine ile ajali ingeleta kifo, lakini baada ya kuiombea magari yanagongana na hakuna mtu anaumia. Praise the name of the living God. Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu amezuilia hatari ya mpango wa adui ambao alikuwa amepanga. Praise the name of the living God. Yesu akasema in the book of Matthew chapter 13 from verse 24. Matthew 13, we can read 24 and 25. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. Look at this. I don't want to read the whole parable, but Yesu anasema in verse 25, but while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. Biblia inasema ya kwamba wakati kila mtu alikuwa amelala, mi naamini huu sio usingizi wa kawaida, ni usingizi wa kiroho. Mungu already amepanda mbegu yake nzuri. Mbegu hii inasimamia mpango wa Mungu na neno la Mungu kwa ajili yetu, ahadi za Mungu kwa ajili yetu, zile ahadi ambazo Mungu ameziwachilia. Praise the name of the living God. Haleluya. Lakini pia wakati tunapolala, adui naye anakuja anapanda magugu, Anapanda mbegu baya, anapanda magonjwa badala ya afya, anapanda vita badala ya amani. Praise the name of the living God. Anapanda chuki badala ya upendo. Praise the name of the living God. Lakini inapandwa wakati gani? When men slept. Spiritual slumber is dangerous because it allows the enemy to sow weeds, to sow tares. Praise the name of the living God. Katika maisha yetu. Na ndiposa wakati mwingine Mungu anaweza kutuquicken hata katika ndoto. Ha? Unaonyeshwa mambo fulani yanayotaka kupandwa katika jamii yako, katika biashara yako. Mungu anaweza kuonyesha kanisa kama hili, lakini ya kuonyesha ni kana kwamba pengine halina utukufu hata kidogo, hakuna watu, mambo tofauti. Unaonyeshwa ya kwamba adui anapanga. Mimi kuna jambo moja huwa ninasema kama mhubiri ya kwamba nimejizoeza kupokea both negative and positive messages. Because mtu mmoja anaweza kuja kwambie nilionyeshwa apostle, kanisa hili limejaa watu wanakaa nje, unahubiri, utukufu wa Mungu unaonekana, Mungu anafanya mambo makubwa. Mwingine naye akuja niambie, apostle, mimi hata nimelia sana kwa ndoto, niliona kanisa halina watu, hakukuwa hata na wafanyikazi, hata nyumba yenyewe ilikuwa inakaa uchafu. Ha? Praise the name of the living God. Utaamini nani? Ukiletewa hizo message mbili utaamini nani? Mimi naamini wote wawili. Naamini mmoja ameona kile Mungu anafanya na anapanga kufanya, na mwingine ameonyeshwa kile adui anataka kufanya, anataka kupanda magugu. So kazi yangu ni kuachilia ile Mungu anataka kufanya na pia kufunga na kuharibu na kukataa kile adui anataka kufanya. Praise the name of the living God. So usiwahi kukemea mtu ati wewe unaniletea unabii mbaya hapa na hujui vile Mungu anaongea juu yangu. Ni vizuri hata kuwa na watu wengine wanasikia. Unajua kuna watu Mungu hukubalia masikio yao. Ya? Kama Gideoni, usikie vile adui anapanga. Usikie vile adui anasema. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na hiyo ni kiwango cha juu sana, hata kwa wale ambao huweka usalama katika nchi. Uwezo wa kupata mipango ya adui ni njia moja ya kushinda vita vya adui. Because once you know what your enemy is planning, it becomes very easy kuweza kumshinda ama hata kuanza kupigana na yeye kabla hajaanza kujipanga vizuri. Praise the name of the living God. So kuna watu Mungu kubalia, na nimeona kuna watu Mungu wasaidia wanasikia. Ha? I remember I was speaking with one of our intercessors. Alisikia watu wamekusanyika na akaambiwa hawa ni waabudu shetani. Na hivi na hivi na hivi ndivyo alisikia wakisema. Praise the name of the living God. Mungu anaweza kubalia sikio lako lisikie vile ambavyo Gideoni alishinda vita, alipata ujasiri kwa sababu alisikia vile adui ambavyo anapanga na vile adui anavyosema. Praise the name of the living God. So usishawahi kushangaa ya kwamba umeona jambo moja hata positive way mwenyewe vile Mungu anataka kufanya, the other day unaona jambo very negative. Praise the name of the living God. Mungu anakusaidia kuelewa what the enemy is planning and what God is planning, because as much as our God ako na mipango mizuri, adui angependa kupanda magugu. Ha? Ndiposa Yesu akamwambia Petero, wewe you know the work of the enemy is to target the shepherd so that the sheep will scatter. Already shetani alikuwa ameona nyota ya Petero na akajua huyu baada ya Pentecost kanisa litakapozaliwa, huyu ambaye anakaa kama ni muoga muoga, huyu ndiye atakuwa leader, ndiye atakuwa kiongozi mkubwa wa kanisa. Na shetani akajua kama naweza kumgonga huyu, kanisa lote litatawanyika.
Praise the name of the living God. So akaanza kutafutwa mapema. And that is why I always say the devil does not fight success. He fights potential. He fights your success before it manifests. Na ndiposa watu wengi huwa wanapitia vita, kama vile Bishop alikuwa anatuambia hapa siku nyingine, mtu kama Joseph hakuwa anapigwa kwa sababu ya ushindi, alikuwa anapigwa kwa sababu ya ndoto. Adui anaangalia, anaona kile utakachofanyika, na pale pale unaanza vita ili usiwahi kuinuka. Wakati mmoja tulikuwa tunaombea watu kanisani, nikaenda kuombea dada moja, mapepo yakaniambia afadhali tuachilie watu 200, lakini huyu hatutamwachilia kwa sababu tunajua huyu tukimwachilia tunajua kile atakachofanya. Just imagine. Mapepo inasema tupatie watu wengine 200, hao tutakufungulia, lakini huyu tunajua tukimwachilia ataleta hasara katika ufalme wetu. So wengine unajiuliza, oh, mimi hata sijui shetani ananiulizanga nini. Amuka, unaulizwa kile umebeba. Praise the name of the living God. Kwa sababu adui ameona kile umebeba ni hatari kwa kuharibu ufalme wake. Praise the name of the living God. Ndiposa wengine tulitafutwa tukiwa watoto, lakini nashukuru Mungu wa Elisha. Praise the name of the living God. Kwa sababu hata kama Elisha alikuwa anatafutwa na maadui, wale waliokuwa upande wake walikuwa wengi kuliko wale walikuwa kinyume na yeye. Praise the name of the living God. Kama shetani ako na mpango, naye Mungu wetu ako na mpango zaidi. Praise the name of the living God. Yesu akachukua mzigo yeye mwenyewe akamwombea Petero, ili the plan of God in the life of Peter will not be aborted. I speak over your life that God's plan over your life will not be aborted. Maroho yale hukuja kuabota pango wa Mungu, ninasema hayana uwezo juu yako, hayataabota mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. In the name of Jesus, wewe utasimama hata kama utajaribiwa, hata kama jamii yako itajaribiwa, hata kama huduma yako itajaribiwa, hata kama biashara yako itajaribiwa, wewe utasimama na wewe you become an inspiration. Praise the name of the living God. Unajua kuna wakati huduma hii yetu ilikuwa inakaa kama imekwisha. Tulikuwa kwa magazeti, kwa taarifa za habari, mpaka watu wa BBC wananiambia ongea live, hatutaki kubadilisha maneno yako. Praise the name of the living God. Tulikuwa tunakaa kama tumefika mwisho wetu, lakini nashukuru Mungu hakukubalia tupepetwe kama ngano na shetani, kwa sababu alijua siku moja kutakuwa na Church Without Walls, siku moja kutakuwa na Harvest Cathedral, siku moja kutakuwa na Heaven's Gate Prayer Mountain. Na shetani alikuwa ameona haya yote, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hakuweza kuyazuilia yale ambayo Mungu alikuwa anataka kufanya. Ninakutangazia hiyo neema, kile Mungu amekusudia kufanya na maisha yako hakitazuiliwa. Kile Mungu amekusudia kufanya na Kenya hakitazuiliwa. Tunatangazia shetani mipango yake yote, tunaiweka X kwa damu ya Yesu Kristo. Hesha kabagandarima meka hata baganda, yale yote yanayopangiwa kuzimu kwa ajili ya taifa la Kenya, tunasema hayatasimama, hayatawezekana. We abort the plans of the enemy in the mighty name of Jesus. Biblia inasema in the book of Matthew chapter 15 and verse 13 that he replied, this is Jesus, every plant that my heavenly Father has not planted will be pulled up by the roots. Praise the name of the living God. Leave them. Leave them. They are bright guides. If a man leads a bright man Both will fall into a pit. This context, Yesu alikuwa anaongea juu ya religious leaders, na akasema kwa sababu walikuwa wanampinga Yesu sana, Yesu akasema kila pando ambalo Yesu hakulipanda, ambalo Baba hakulipanda, litang'olewa na mizizi. Angalia yale mamlaka Mungu amepatia kanisa. Hatufai kujichanganya, hatufai kujidharau, hatufai kujidunisha, hatufai pia kulala. Praise the name of the living God. Because Biblia inasema in the book of Psalms 127, ndio tukaweze kuomba from verse 1, Psalms 127 and verse 1, the Bible says, unless the Lord builds the house, its builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the watchman stand guard in vain. Praise the name of the living God. Mungu asipoijenga nyumba, aijengaye afanya kazi bure. Mungu asipoulinda mji, aulindaye afanya kazi bure. So Mungu asipolijenga hili taifa, praise the name of the living God, hakuna mtu ambaye ako na uwezo wa kulijenga. Ha? Mungu asipotupatia amani katika hili taifa, hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kutupatia amani. Viongozi wetu wanawezeshwa na Mungu na tunawapatia hiyo heshima ya kwamba Mungu anawaweka katika zile ofisi na Mungu anawatumia kuleta maendeleo. Lakini pia ni vizuri tusiwe na human worship. We should not idolize anyone. Praise the name of the living God. Lazima tutambue it is only the hand of God upon a man that can help a man to do so much. Paul said, I am the least of the apostles. Praise the name of the living God. But I did more than all of them, but not me. The grace of God that was upon me. Ni vizuri sisi wote kutambua, hata mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, kutambua ya kwamba kile ambacho naweza kufanya ni kile tu Mungu anaweza kuniwezesha kufanya kwa neema yake. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kufanya kila kitu tunapaswa kusema we are just unworthy servants. We have only done what we are supposed or what we have been given to do by our master. To him belongs all the glory. Praise the name of the living God. Because whatever we do, it is only by his grace. Jina la Bwana ipewe sifa. Nao viongozi ni Mungu anawachagua, anawaweka katika viti vya mamlaka na anafanya kazi na wao. Jina la Bwana ipewe sifa. Haleluya. Na sio lazima kiongozi yule anachaguliwa na Mungu awe ameokoka na amejazwa na Roho Mtakatifu. Tunaona katika Biblia watu ambao Mungu alifanya kazi na wao na hawakuwa wameokoka. Mungu alisema Silas, he is my anointed. Mungu anaweza kuchukua mtu na akamtumia kutimiza makusudi yake, lakini lazima awe na huo moyo wa kujialign na Mungu. Praise the name of the living God. Naye Mungu anamwezesha kufanya yale ambayo kikawaida mwanadamu wa kawaida hana nguvu za kufanya. Hatutaki kukwama kama taifa. Tunamwambia Bwana, tunataka viongozi wale wewe mwenyewe umewachagua katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao hata ukiingia in the spirit realm utawaona katika ulimwengu wa roho. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kuna wengine hawaonekani. Jina la Bwana ipewe sifa. Amen. Kuna makanisa huwa katika ulimwengu wa roho, lakini kuna mengine hayako. I remember one time nikienda kudedicate a business of one of our members. Nikasikia Roho Mtakatifu ameniquicken ya kwamba niombee hii biashara iwe established in the spirit realm. Sikuwa nimeomba ombi kama hilo tena. Baadaye nikajiuliza hilo ombi niliomba namna gani? Na ndio Roho wa Mungu akaanza kunisaidia. Ndio vitu viwe na impact hapa duniani lazima viwe established in the spirit realm. Unaweza kuweka bana ya kanisa kwa barabara. In the spirit realm, kama haiko hiyo bana, kama hiyo kanisa haiko, watu wanaweza pita hapo miaka 3, ukimwelezea hiyo kanisa anakwambia napitanga hapo, sijawahi kuona hiyo gate ya black, unasema sijawahi kuona hiyo bana. Unamwambia hujawahi kuona na unapitanga kwa hiyo barabara, ni kwa sababu hiyo bana iko in the physical, but in the spirit haiko. May God establish your business, your calling, Your ministry in the spirit realm, in the mighty name of Jesus. Hata viongozi, kuna watu ukiwatafuta katika ulimwengu wa roho utawapata, wanaonekana hata kama wewe sio Mkenya, wengine wanaonekana na watu ambao hata sio wa Kenya. That is a spiritual message ambayo unaweza kuambiwa ya kwamba there is something that is in the spirit. Praise the name of the living God. Lakini naye adui hujaribu kunyemelea na anajaribu kupanda, anapanda magugu, anapanda kile baba hajapanda. Tungetaka kumwomba Bwana na tumwambie Bwana, kila pando ambalo sio baba amelipanda tunaling'oa na mizizi. Praise the name of the living God. Si upokee hii neema, uombe hilo ombi. Utaanza kwanza na maisha yako, mwambie Bwana, magugu yote yanajaribu kupandwa, wengine mnatafutwa mupandwe magonjwa yasiyo na dawa. Magonjwa mengine ndio unaonanga ukienda hospitali yanapimwa hata hayaonekani. Wengine hata kwa ndoto wanapokea magonjwa hayo, ni mapando ya adui. Hebu inuka dakika moja na umwambie Bwana, mapando yote ya adui katika maisha yangu ninayakataa. Mishale yote ambayo adui angetaka kuielekeza, kila magugu ambayo adui angetaka kuyapanda, ninang'oa hayo magugu, magugu ya magonjwa, magugu ya ajali, katika jina la Yesu Kristo. Reka maganda mashanda, magugu ya kupoteza pesa, nakataa watu waongo, nakataa watu wanaganyifu. Reka maganda, reka maganda mashanda. Si Yesu alimwombea Petero, akamwambia Petero, nimeona kile adui anapanga katika ulimwengu wa roho na nimekuombea. Reka maganda mashanda. Na wewe omba, tengeneza barabara, tengeneza barabara, fyeka mambo yote ambayo adui anatayarisha mwaka huu. Pengine ameenda mwezi wa 6, pengine ameenda mwezi wa 8, pengine ameenda mwezi wa 10, pengine ameenda Novemba. Ingia katika ulimwengu wa roho. Reka maganda ma, reka maganda. Prepare a highway, a highway for your business, for your career, for your ministry, in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana kila magugu, reka maganda ma, shata maganda, reka maganda rima, reka maganda mazia, reka maganda mashanda, reka maganda rima handa, reka maganda mazia. Omba, mwambie Bwana mambo yote yanayotayarishwa, ndiposa haujalala. Chochote adui anaandaa mwaka huu, tangaza hakina uwezo. Tangaza juu ya ndoa yako, reka maganda mashanda, juu ya afya yako, reka maganda mashanda. Wengine mambo yale mumeonyeshwa yanahusu adui, yainukie sasa. Tangazia hayo magugu. Kama umeona jambo lolote mbaya wakati wa maombi, ndoto zote umeona mbaya, hata za kunajisiwa, hata za kuingizwa katika dhambi, tangaza, this is not my portion, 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 this is not my portion. Kila ndoto umeonyeshwa, kila ujumbe umepatiwa, reka maganda ambao ni kinyume, reka maganda, reka maganda mashanda, reka maganda mazia, reka maganda mashanda, reka maganda mazia, reka maganda mashanda, reka maganda rima, reka maganda rima, reka maganda mashanda, reka maganda rima, reka maganda rima, reka maganda mashanda, reka maganda rima zeria. Nisikie, nisikie. Kuna kitabu nimeandika juu ya becoming a spiritual builder. Na ni vizuri kuelewa an intercessor is like an engineer. An engineer ambaye nyumba ikijengwa anafanyisha kazi ya kung'oa visiki na mawe, baadaye anajengesha ile nyumba. Na wewe Mungu amekupatia uwezo wa kufanya hivyo in the spirit realm, kung'oa, kuharibu, kama vile Jeremiah aliambiwa in the book of Jeremiah chapter 1 from verse 9. Jeremiah hakupatiwa excavator, hakupatiwa nyundo, aliambiwa nimeguza kinywa chako. Nataka Mungu aguze kinywa chako kwa Roho Mtakatifu, kwa upako wa Roho Mtakatifu. The Bible says, then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, now I have put my words in your mouth. To do what?
See, today I appoint you over nations and kingdoms to uproot and tear down, to destroy and overthrow, to build and plant. You can see building and planting comes at the end, because hauwezi kupanda shamba ambalo liko na magugu. Hauwezi kujenga nyumba kabla haujaklia msingi, na urefu wa nyumba unategemea msingi. Lakini Mungu alimwambia Jeremiah, nimeguza kinywa chako, nimeweka maneno. The power of life and death is in your tongue. The tongue is a weapon for warfare. You can use your tongue to fight. In your tongue there is a power of creative words. Praise the name of the living God. Naomba sasa Mungu aguze kinywa chako.